Tume mwaka jana nilikuwa na mtoto wangu, mwanangu alikuwa anaugua ugonjwa wa sickle cell.
Ndio.
Kila mara nilikuwa niko hospitali, kila mara niko hospitali na mtoto, damu kukauka kila mara.
Ndio.
Ukatangaza unaingia Arusha mwezi wa
Kongamano la Arusha.
Arusha. Mimi naishi Kakuma, natoka kambini ya Kakuma. Nikasimama na mwanangu nikasema, mbona naonaka kwa TV wengine wa ugonjwa wa sickle cell wanapona kupitia mafuta ya upako na maji ya upako, na mimi lazima hata sijue Arusha
Ndio. Ndio huyu kwenye picha. Ni mwanao.
ni mwanangu huyu.
Aha. Ukasemaje?
Nikasimama hapa Nairobi sijui, nikakuja nauliza uliza, nikaona hata boda ananiambia enda mpaka Wanamanga. Mtume, nilifika kufika Arusha, tuliingia siku tatu, siku ya 4, siku ya 5, Jumamosi tulivuta kesi.
Ndio. Mkafuta kesi.
Tulivuta kesi, mwanangu aliandika kesi, tukakanyaga mafuta ya upako. Mtume, mwanangu mpaka leo, mpaka leo sijawahi ingia hospitali na yeye.
Mpaka leo. Pigia Yesu makofi ya juu.
Amen.
Mwanao yuko wapi? Ndio huyu.
Hey.
Hana tena.
Ana tena sikosele, amepona.
Nani mtenda miujiza?
Hey.
Na wewe leo unafuta kesi.
And you today you are raising the case.
Haitatokea tena ikakusumbua.
It will never happen to trouble you ever again.
Nina ushuhuda mwingine.
Kwa haraka.
Mwezi wa 7 mume wangu ni mlevi mtume, mlevi sana.
Mlevi, kuanzia leo hiyo kesi imekwisha.
Sasa kumbe huyu hiyo pombe inaumiza yeye. Akaugua mtume, tukaenda hospitali, tukaambiwa huyu hawezi pona.
Ndio yule pale.
Ndio yule pale.
Wakasema hawezi pona.
Hawezi pona. Figo imefeli, figo zote zimefeli, nani maini zimefeli, akawa na pressure, akawa na magonjwa mengi kubwa kubwa. Madaktari wakasema hatuwezi ponyesha huyu. Basi tukaingia mpaka hospitali inaitwa Kimilili, hospitali ya Kitale.
Ndio.
Wakatuambia mwende nyumbani.
Mwende nyumbani.
Huyu anaenda kufa. Basi mimi nilikuwa nimeshajua hii madhabahu ya kweli. Nilikuwa naona watu wanashuhudia. Mimi nilikuwa na kansa nikapona.
Watu wanashuhudia.
Wanashuhudia, nikamwambia mume wangu usijali.
Ukamwambia
Usijali, twende nyumbani. Hata kama hatuna TV, hii pesa tungililipa, acha twende tununue TV. Hatutakuwa tunaenda.
hii pesa ambayo tungelipa tununue TV.
Hatutaenda tena kwa majirani kwa sababu sitakuwa naweza kukubeba mume wangu. Mtume, nilifika nikanunua TV, nikaweka mattress hapo. Kila operation kwa familia niko naye, saa 8 niko naye. Maji ya kumwogesha ilikuwa maji ya upako peke yake na mafuta ya upako. Miguu ilikuwa imefura hivi, hakukuwa anavaa kiatu. Mungu wa huruma, Mungu akanitendea. Mume wangu, kuko siku moja tuko hapo, nilikuwa nimemlalisha.
Ndio huyu.
Ndio huyu amepona.
Amepona.
Sasa siku hiyo akakufa.
Siku gani? Siku moja mlikuwa
Siku moja amekuwa kwa mlango akaniita, mimi naona maisha yangu imeisha.
akakuita akasema naona maisha yangu,
Kuja unishike. Nikaona pale ananyoroka.
akanyoka.
Sasa ule mwanangu akasema hapana mama, mtumishi Mwamposa anasemaga acha kulia, anza kuamini. Ule mwenye nilienda naye Arusha.
Aliyepona.
Sasa amekufa.
Mmeka kama amekufa.
Tukaanza mimi na wanangu kunyorosha na mafuta ya upako. Nikasema hata kama utaenda Montreal, utaenda na upako. Tukaanza kumkunyisha, ingine inaanguka, ingine inaanguka, kuweka mumasikio. Basi nikasema hapana, mimi nimeshaenda Kawe, mimi nimeenda Arusha, na huyu mume wangu sitaki niaibike. Watu wanasema wewe kila mara unaenda huko na huko na hakuna mafanikio. Nikapiga magoti munyumba, nikachukua kitabu ya nguvu ya kuona mtume, nilikuja nanunua kula Arusha.
Ndio.
Nikakaa chini nikapiga magoti, nikasema we Mungu wa bulldozer, sitaki nione mauti ya mume wangu hapa, sitaki kuaibika.
Yes.
Nikaomba. Mtoto wangu wa mwisho akakuja, mama, Papa amefanya chafya mara tatu.
Mtoto wako akaja kukwambia wakati tunaomba, akasema papa amepiga chafya mara tatu.
Amefanya chafya mara tatu. Mara tatu mtume. Kulikuwa jirani. Sasa kwa sababu kwa majirani wanakuwa wanatucheka cheka, sisi tunafuatilia mtu wa ku TV. Kule jirani akasema kumbe Mwamposa ndio jinsi anaponyaga hivi.
Jirani alikuwepo,
Alikuwa hapo.
akasema,
Kumbe mafuta Mwamposa ndio jinsi inaponyaga hivi. Huyu mama ako na ujasiri. Mume wake alikuwa aisha kufa. Basi nikapigia daktari simu, akasema mtu iko. Akampima akasema pressure imeshuka sana. Tukakimbiza hospitali tukakaa siku mbili. Watu walishangaa mtume. Siku mbili tukatoka. Kwa sasa hivi watu wananiuliza kama mzima.
wanasema
Wanasema mume wako amepona wapi? Na mimi nasema upako, mafuta ya upako na maji ya upako.
pigia Yesu makofi. Hebu tumuone yule mwanaume pale. Ndio huyo
Huyo anatembea, anakula kila kitu.
anatembea,
Anakula kila kitu.
figo, maini
Imeisha. Imeisha. Tarehe 29 alienda kuvipimo. Wale madaktari wakaanza kushangaa.
kwenye vipimo.
Wewe huyu umepona na nini haraka sana huu ugonjwa? Akasema Mungu ameniponya. Namshukuru Mungu na nimekuja na mama mwingine, nilimuonyesha mambo ya upako na yeye alikuwa amefungwa.
Mama
Tulikuja sisi wawili na mwanangu mwingine tuko pale mtume.
amepona.
Amepona.
Yuko wapi huyo?
Niko pale mama njoo.
Mama Shukuru. Shuhuda hatuwezi kuzimaliza hapa.
Cannot finish testimonies.
Sema amen.
Say amen.
Ukisikia mtu alipiga chafya, jua alikuwa amekufa.
If you hear somebody sneeze, know that that person was already dead.
Tumeshuhudia watu wengi wamefufuka kupitia mafuta ya upako.
We have witnessed many people are risen again through anointing water
Ni mkono wa Mungu.
and anointing oil. It's a hand of God.
Mimi sikuweko kule, yeye alikuwa kule, lakini mafuta ya upako ameenda naye.
I wasn't there. She was there, but she went with anointing oil.
Hello
Hello.
mama, na wewe umefunguliwa nini?
Nimefungua vitu vingi baba. Kwangu mapanye kupitia umama.
Kupitia huyu mama.
Huu mama ndio amenionyesha hii madhabahu.
Huyu mama alikuonyesha mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa 11 ule mgao sijui ulikuwa tarehe 13. Huyu mama ndio amenionyesha. Ilikuwa mambo mengi, watu walikuwa wanasema mimi ni mchawi. Hata watoto walikuwa wanikimbia, waliniachaga wakanikimbia.
Wanakuona wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi. Majirani wote walikuwa wanikimbia. Kuko kipindi walikuwa wanataka waje waniunguzie ndani.
Walitaka kuchomea ndani.
Eti mimi ni mchawi. Lakini kupitia maombi ya huyu mama alipokuwa ananiambia, nikachukua mafuta, ni hata inua kwanza ya nyumbani.
Ulipochukua mafuta ya nyumbani ukainua,
Ya nyumbani na maji ya nyumbani, nikaanza inua, ndio mafuta nilikuwa natumia.
nini kimetokea?
Mungu amenisaidia.
Umefunguliwa.
Nimefunguliwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwangu mapanya. Jamani, hata nikiweka chungu na mboga hapa kutoa mafigani, panya hapa karibu mpaka panya zinatoka kule zinafuata sufuria hapa mlangoni.
Ukiweka chumba cha mboga zinafuata sufuria
Hapa mlangoni. Kwenye maji mapanya anakufa sana. Hata pusi alikufa kwangu. Namshukuru
baada ya kuachilia upako.
Jamani, kila mtu apandishe imani, viwango vya imani. Hii madhabahu ya Mtume Mwamposa inatenda sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Pigia Yesu makofi. Mmesema mmetokea wapi? Mmetokea wapi?
Kakuma kambini, sisi mimi ni Mkongo.
Iko wapi? Wapi huko Kenya hapa hapa?
Huko kambini huko Kenya hapa hapa.
Oh.
Mpaka wa Sudani na Kenya.
Mpaka wa Sudan na Kenya.
Hata wa Sudani wamepona na mafuta. Hiyo
Watu mpaka wa Sudan.
kama nahubiri injili sana hata Amen.
Peleka injili ya Yesu. Na wewe upeleke injili kila mahali.